Yaliwasilishwa kupitia Tume ya TEHAMA kwa maana ya ICTC. Maombi ambayo yalipokelewa yametoka katika mikoa yote ya Tanzania Bara na visiwani, ambapo katika maombi hayo yaliwasilishwa asilimia 70.6 ni vijana wa kiume na asilimia 29 ni vijana wa kike. Kwa nafikiri tunaweza kuona kwamba bado tuna kazi kidogo ya kuweza kufanya, lakini pia ukiachana na hilo tukumbuke kwamba Imbeju inagusa pia upande wa wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona uwiano huu katika upande wa competitive model huko chini kwa upande wa wanawake, lakini tuweze kufahamu kwamba hapa ilikuwa ni kwa wale vijana wenye mawazo bunifu, lakini bado tuna upande mwingine ambao ni upande wa maombi kutoka kwa wanawake. Kwa upande wa maombi ambayo yamewasilishwa kutoka kupitia COSTECH, nafurahi kuwajulisha kuwa sekta ya kilimo ambayo tunasema ni uti wa mgongo wa taifa letu imeongoza kwa kuwa na asilimia 31 ya maombi yote, ikifuatiwa na sekta ya manufacturing au uzalishaji ambayo yenyewe ina asilimia 14. Kwa katika maombi ambayo yaliwasilishwa kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, asilimia 61 ya maombi yote yalikuwa ni upande wa kilimo. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo si tu serikali imeweka mkazo mkubwa katika kilimo, lakini pia hata vijana ambao ni wabunifu tunategemea pia na wenyewe wameweza kuona kwamba kilimo kinalipa na kilimo ni uchumi mzuri kabisa ambao unapaswa kuwekewa mkazo. Kwa upande wa maombi ambayo yamewasilishwa kupitia Tume ya TEHAMA kwa maana ya ICTC, nafurahi kuwajulisha kuwa sekta ya biashara ya mtandaoni kwa maana ya e-commerce yenyewe ndio imeongoza kwa kuwa na asilimia 18 ukiondoa na maombi ya ujumla ambayo hayajagusa katika sekta yoyote, lakini sekta ambayo imetangulia na kuongoza ni upande wa e-commerce, na kama ambavyo tunafahamu hapa kwenye TEHAMA tunazungumzia zaidi upande wa teknolojia. Kwa hivyo si ajabu kuona kwamba upande wa e-commerce ndio umeweza kuongoza kwa kuwa na asilimia 18 ya maombi yote, ukifuatia kwa karibu sana na sekta ya teknolojia ya masuala ya fedha, yani fintech, ambayo hii ni asilimia 13 ya maombi yote yaliyotumwa kupitia Tume ya TEHAMA. Baada ya kupokea maombi hayo na dirisha kufungwa tarehe 12 mwezi wa 4, ni kitu gani ambacho kilichofanyika? Kwa hiyo tuliunda timu ambayo ilikuwa inahusisha wataalamu kutoka katika benki yetu ya CRDB, lakini pia washirika wetu ambao nimetokea kuwazungumza ICTC na COSTECH, na kuweza kupitia maombi yale ambayo yamewasilishwa. Sasa katika maombi ambayo yamepokelewa yale 709 ambayo tumezungumzia, ambayo 369 yaliwasilishwa kupitia COSTECH na 340 yaliwasilishwa kupitia ICTC. Napenda kuwajulisha kuwa jumla ya maombi 196 kati ya yale 709, 196 yali